Angalia Noa akateseka. Hata wakati wa Noa mambo yalikuwa hivi, walimwona zimefyatuka, wakamwambia Noa tuache. Lakini mwisho wa siku gharika lilikuja juu ya nchi, watu walilia, watu wakateseka, watu wakapiga kelele wakisema, Noa, tunaomba msaada wako. Angalia sana, siku zinakuja. Rafiki zako
Ni wasana wakati mzuri tena, alimadamu watu wako nje, si injili itawafuata mpaka nje. Nia yetu ni kila mtu yeyote aweze kusikia lolote. Leo pia tunataka tu tuwakumbushe kama wanavyokumbushana ndani ya kwamba mwanadamu tuna maisha mafupi sana chini ya hili jua. Ndio maana fike mahali tufahamu ya kwamba leo tunaishi na kesho tunaweza tukawa tuishi. Kwa sababu hiyo nitaomba nisome kitabu cha Ibrania 9:27. Anasemaje?
Ibrania 9:27 inasema,
Ndio.
na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja, na baada ya kufa hukumu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Biblia inasema kwamba kwa maana jinsi mwanadamu alivyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa ni hukumu. Jambo moja ambalo nataka niongee kwamba yapo maisha tutakayoishi baada ya haya, na kama jinsi mnavyoweza kuona wote ni vijana sana, wote ni vijana sana, wote tuna uwezo wa kufanya lolote. Lakini jambo ambalo nataka tulikumbushe jioni ya leo ni maisha ya mwanadamu yana mwisho. Maisha ya mwanadamu yana mwisho. Sasa jambo gumu ambalo naomba tufahamu ni kwamba sote tutakwenda kuhukumiwa ni sawa na matendo yetu. Hebu jiangalie mpendwa, kwa mfano angekuwa ni wewe yamekutokea, ungekuwa wapi leo? Angekuwa ni wewe yamekutokea. Ndio maana Mungu anatushauri na angetutaka tuyatengeneze maisha yetu hata kabla ya siku za hatari kutufikia. Leo bado tunaishi, tuna kaafya haka, ndio ambacho kinaitwa kiburi ya uzima. Tunakapumzi haka, tunakapumua, tunajiona alhamdulillah tuko vizuri, lakini ipo siku ambayo tutakuwa tumekosa nguvu, ambapo tutahitaji msaada kutoka kwa Mungu, lakini haitawezekana. Sasa nataka niseme kwamba wote unapotutizama, kama mimi mmoja hapa nilikuwa natizama video chafu, video za ngono ambazo alimaarufu zinaitwa pornography. Nilikuwa natizama kwenye simu yangu kama wengine wenu wanavyozitizama, lakini asante Mungu asiyetutoa mawindo ametusaidia sana. Kwa hiyo jambo moja ambalo nataka tuongee ni kwamba fikiria sana kwa ajili ya maisha yako, fikiria sana kwa sababu ya uhai wako. Yaani angekuwa ni wewe leo, ungekuwa wapi sana? Najua moja kati ya sifa kubwa ya vijana ni kuona mambo ya Mungu Mungu ni kama vile ya wazee, lakini hebu nitazameni, ni kijana tu kama nyie, sijawa hata na ndevu. Lakini leo hii tuko hapa tunajaribu kuongea kwa habari ya wokovu, na itafika mahali haya maneno utahitaji kuyasikia, lakini haitawezekana. Itafika mahali maneno haya utahitaji mtu yote aje akwambie kwa nafasi nzuri kama hizi, lakini haitawezekana. Wewe bado unapita unatizama. Hicho ndio kinaitwa kiburi cha uzima. Kiburi cha uzima ina maana moja tu fupi sana. Ni kiburi ambacho unakipata wakati bado unapumua. Ni kiburi ambacho unakipata wakati bado una afya. Kwa fika mahali ujue Mungu amekupa afya aliyokupa ni kwa sababu uweze kumtumikia yeye. Mungu hajakupa afya ambayo uko nayo kwa sababu uende unazini kwenye masteti. Mungu hajakupa afya kwa sababu wewe unalewa kila wakati. Mungu amekupa afya yako kwa sababu uwe ni kijana.
Utaishi katika njia za Mungu. Biblia inasema kwamba ni jinsi gani kijana aisafishe njia yake, ni kwa kulitii na kulifuata neno la Mungu. Leo vijana wengi tumekuwa ni vichomi kwa wazazi wetu kwa sababu ya maisha mengi ya dhambi. Tunazini, utafikiri mbwa vilabuni, tunalewa, yanakuta maisha yetu yanakuwa ni ya kero na vikwazo kwa wazazi. Tumekuja na wazazi wetu hapa Marekani ili tuwasaidie, lakini wazazi wetu wengi sana wanakufa mapema hata kabla ya wakati wao. Yote ni kwa sababu ya maisha ambayo sisi tunayaishi. Kuna mabinti wengine ambao wao kazi yao ni kuvaa tu mavazi ambavyo havisitiri, hata msibani wanavaa vyovyote wanavyojisikia. Vinguo vinashika makalio, utafikiri vinakwenda klabu. Lakini mimi nataka niongee kwamba maisha ya Mwafrika ni kujisitiri. Maisha ya Mwafrika ni kujisitiri.
Kweli.
Umekuja Marekani sio kwa sababu uige kila tamaduni. Umekuja Marekani ili uweze kuishi, ujaribu kuishi sawasawa na tamaduni yako, ili watu wakikutizama watamani kuiga kitu. Leo nikitizama tu sura za watu hapa, tunaiga vitu kadha wa kadha. Kijana anasuka nywele, binti anavaa suruali, na vitu vinakuwa vitu kadha wa kadha ambavyo havieleweki. Tunajiuliza, Mungu, basi ingekuwa heri tusingelikuja huku, kwa sababu huku wengi wetu tunakuja tu kuharibika. Mimi nataka niseme hivi, tulipokuwa Afrika kuna watu waliomba wakasema, haya Mungu tusaidie, twende Marekani ngaa kidogo tubadilishe watu. Lakini leo hii tunakuja tunabadilika sisi kuliko sisi kubadilisha. Sisi tunamezwa, sisi tunamezwa kuliko sisi kumeza. Na tabia hizo kuna wengine wanaziona tu vizuri sana. Nataka niongee kwamba maisha ya duniani haya ni maisha ambayo yanahitaji wewe uweze kujua kwa nini uliweza kuletwa duniani. Kuna watu tunajisahau, watu leo tunajisahau, tunaishi vyovyote vile ambavyo tunajisikia. Tunaishi vyovyote vile ambavyo tunajisikia, alafu tunajisahau kabisa. Hatuna habari yoyote kwa habari ya nini kinachotokea kwa ajili ya maisha yetu. Lakini nataka nikwambie, maisha ni mafupi sana, isikusumbue. Labda una miaka 3 mbele, labda una miaka 2 mbele. Jiulize kama ikitokea leo unakwenda wapi? Wengine tulijaribu, kama mimi hapa nilizini na mabinti zaidi ya 40. Lakini leo niko hapa na wahubiri kwa habari ya wokovu na neema ya Mungu hii. Yote hii ni kwa sababu dhambi ni maisha ya hatari sana, hata kama inakufurahisha kwa namna na hali gani. Ndio. Kuna watu ambao tumesaidika wapendwa, lakini leo kuna watu mpaka hapo wananitizama wanasema wewe zimefyatuka mazima. Lakini ukweli ni kwamba yapo maisha baada ya haya, na tutakwenda sote kulipwa kutokana na matendo yetu. Leo uko hapa wakati injili iliendelea humo ndani, unakaa hapa nje. Mtu anakaribia kuzikwa humo ndani humo, tunakaribia kumpeleka malaloni, wewe uko hapa nje. Na wengine hapa mpaka mnavizia mademu, mko hapa nje. Nataka niseme nini mahali hapa? Maisha tumekuja hapa ni kuomboleza, ila wengine wanakuja hapa baadaye waende wazini. Mimi nataka niseme hivi, maisha tumekuja kwenye maeneo kama haya ili tujifunze, watu wa Mungu. Tumekuja kwenye mazingira kama haya ili tujifunze. Hapa ilikuwa ni mahali pa kutafakari, unajiuliza, na mimi angekuwa mimi huku kwenye jeneza ningekuwa niko wapi? Lakini vijana ndio waga hatusikii. Mpaka mabinti wengine wanakuja hapa msibani, lengo kuu nipate wa kunioa. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Tujue kwamba maisha hapa duniani ni mafupi sana. Maisha hapa duniani ni mafupi sana. Haijalishi utaishi maisha gani. Kitabu kimeshatuambia mwanadamu anaishi mara moja, na baada ya hayo maisha, baada ya hayo maisha kuna kufa. Kataa, lala kwenye udongo, nenda kuzimu, upanda mbinguni. Kufa ni kufa, maana ni tamko ya Mungu kwamba wewe ni mavumbi na mavumbini utarudi. Kwa hiyo kufa tutakufa. Naomba nikuulize mtu wa Mungu, baada ya kufa unafikirije kwa ajili ya maisha yako? Una wema gani ambao Mungu atakulipa kwao? Una matendo gani mazuri ambayo Mungu atakulipa nayo? Maisha ya wokovu ni mabadiliko. Wokovu sio Bwana asifiwe. Wokovu sio kuvalia suti. Wokovu ni ule badiliko wa moyo ambao moyo wako unaona kulikuwepo na tabia nyingi chafu zilikuwa zinakusumbua, unajikuta umeanza kubadilika kwa ajili ya maisha hayo. Sasa naomba niongee hivi kwamba kiburi cha uzima tulicho nacho, kuna jambo moja pana sana ambalo mimi nimejifunza kwa ajili ya maisha ya vijana huko Marekani. Kumbe nimegundua kwamba vijana wengi tulikuwa tukiwaheshimu wazazi wetu wakati tulikuwa tunawategemea, lakini baada ya kufika Marekani tumeshaanza kutumika kazi, tunaongea Kiingereza, kwa hiyo hatuna muda wa kuwaheshimu tena.
Ndio.
Hii ni shida sana wapendwa.
Kweli kweli.
Hii ni shida sana. Mungu atusaidie.
Mungu atusaidie kwa namna yoyote ile. Mungu atusaidie. Naomba ufahamu, kiburi cha uzima kisikusumbue. Maisha yako kapumzi yako kwa wazima. Ni Mungu tu akiamua na kafunga na umeisha hivyo, umeoza tayari. Mwili wa udongo usikusumbue. Unajiona handsome kwa lipi? Unajiona ni mzuri kwa lipi, mtu wa Mungu? Uzuri wa mtu ni moyo wako. Unafikiri nini kwa ajili ya ufalme wa Mungu? Ni unafikiri nini kwa ajili ya ufalme wa Mungu? Au umbwi kwa sababu uende ukaishi maisha ya ovyo. Kuna moto, kuna mateso. Soma kitabu cha Ezekieli. Ezekieli 33. Uanze kusaba na kuendelea. Wai mtumishi. Sasa nataka niseme hivi, msikie kitabu hiki vizuri, kitabu cha Ezekieli. Ezekieli kuna jambo moja nzuri sana ambalo analiongea hapa. Anasema hivi ya kwamba Mungu wa mbinguni hakufurahi kufa kwake mtu mbaya, bali Mungu angetamani mtu mbaya agairi na kuacha njia yake mbaya. Sasa maisha yetu sisi, maisha yetu hatuendi mbinguni mnaosema kwamba kwa neema, neema ya kwenye Biblia, Yakobo anasema kwamba neema ya Mungu yatukataza ubaya na tamaa zote za kidunia. Kuna wengi hapa sura ambazo naziona, tunaona baadaye wanapanga tu kwenda kufanya rendezvous, baadaye wanapanga kuonana na mabinti, baadaye wanapanga kuzini, baadaye wanapanga kufanya vitu vingi vya ovyo. Lakini naomba nikwambie, unaweza ukawa hata katika kurudi nyumbani kwenu ukakutana na ajali, unaweza ukawa hata kurudi nyumbani kwenu ukakutana na hatari. Jiulize, ukiondoka leo unakwenda wapi? Maisha ni ya kwako na muamuzi wa mwisho wewe utakwenda wapi ni wewe mwenyewe. Muamuzi wa mwisho wa wewe unakwenda wapi ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo chagua leo hii, chagua. Biblia inasema kwamba nimekuwekea mbele yako wema na uzima, ubaya na mauti. Chagua wema ukaishi. Umechagua nini? Na tutajua unachochagua kutokana na matendo yako unayotenda. Unaishi vyovyote unavyojisikia, unafikiri kwamba tunafika Marekani kwamba ni mwisho wa dunia. Marekani watu wanakufa. Marekani watu wanakufa, Marekani watu wanaondoka. Sasa na wewe jiulize, hata kama uko Marekani hata kama kuna simenti kila mahali, bado wanachimba udongo wa kuzika. Naomba jiulize sana. Naomba jiulize sana kwa ajili ya maisha yako. Naomba jiulize sana kwa ajili ya maisha yako. Soma kitabu hicho. Ezekiel 33:7. Ndio.
Tunasoma Ezekieli 33:7.
Ndio.
Maandiko yanashuhudia kwamba basi wewe mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi kwa nyumba ya Israeli.
Ndio. Ndio. Ndio.
Basi
Basi
ulisikie neno hili kinywani mwangu, ukawape maonyo yangu.
ndio. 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 Ndio.
Nimwambiapo mtu mbaya, awe mtu mbaya, hakika utakufa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nawe usemi neno la kuwaonya mtu huyo, aiache njia yake mtu mbaya huyo, atakufa katika uovu wake, lakini damu yake itaitaka mkononi mwako.
Ndio. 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 Aha. Verse 11.
11 inasema, waambie kama mimi niishivyo, sema Bwana Mungu, sikufurahia kufa kwake mtu mwovu.
Ndio. Waambie kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, sikufurahi kufa kwake mtu mbaya. Kwa hiyo nataka niseme hivi, Biblia imetuagiza hivi, kama Bwana Mungu aishivyo, hakufurahi kufa kwake mtu mbaya.
Ndio,
Yaani mtu mbaya ni mtu mwenye dhambi. Mtu mbaya ni mtu ambaye usiku wa jana alifikiri kwenda kuzini. Ni mtu ambaye usiku wa jana alikwenda kuzini. Ni mtu ambaye usiku wa jana alitizama video chafu ama video za ngono.
ndio,
Nataka niongee hivi, maisha ya wokovu, maisha ya duniani, maisha ya duniani yanahitaji sana. Usiwe na kiburi cha uzima, mtu wa Mungu. Usiwe na kiburi cha uzima. Yaani maisha unayoyaishi, kagari unakokatembeza, usije inaweza ikawa ndo kaburi hiyo hiyo. Kwa hiyo tunahubiri hivi kwa sababu tunajua kuna maisha ambayo yalitusaidia. Fika mahali ujue kwamba uchaguzi wa wapi utakapokwenda ni wewe mwenyewe. Chagua wapi utakapokwenda wewe mwenyewe. Leo tuko hapo unanikodolea macho, lakini one day yes, ninaamini kwamba utakwenda kuuliza, unakumbuka siku ile kwenye msiba wa mtumishi ulimuona? Nataka niseme nini mahali hapa? Fanya uchaguzi wa maisha yako, jua nini utakachoweza kukiishi. Jiulize kwamba ikitokea kesho, ikitokea leo, umeondoka tu, kwa mfano umeondoka, utakwenda wapi na matendo hayo? Unakwenda wapi na matendo hayo? Kwa hiyo maisha yako, mwanadamu ameandikia kufa mara moja, na baada ya kufa ni hukumu. Mwanadamu ameandikia kufa mara moja. Kufa hapo ndio tupingi, wote tutakufa.
Mnaweza mkasikia tu baadaye yule jamaa amefariki, ndio hivyo tutakufa. Lakini swali moja ya kujiuliza, baada ya kufa unakwenda wapi? Baada ya kufa unakwenda wapi? Hilo ndio swali moja ambalo nataka uondoke hapo unalifikiria. Naomba tufahamu ya kwamba Mungu alituleta hapa duniani kwa lengo maalum, ila wanadamu tumejichanganya, wanadamu tumejivuruga, na ni kwa sababu hiyo tunakuwa ni wanadamu waovyo sana. Leo kilevi ndio kanatoka kinywaji kingine, tunapiga kila wakati, wengine hata makazini wanafukuzwa, wengine wamefungwa hata zaidi ya mara 100. Hiyo ndio faida ya dhambi. Naweza kwamba mshahara wa dhambi ni mauti, mshahara wa dhambi ni mauti. Ingekuwa ni heri sana kafikiri sana kwa ajili ya maisha yako, kwa sababu dhambi haijawahi kuwa na faida. Dhambi haina faida. Itakufurahisha sana wakati wa kutenda, lakini kukuumiza sana wakati ambapo utakuwa bado umeanza kuumia. Kwa hiyo hapa kuna wakati nakwenda tu kusikiliza wimbo huu, nakwenda kusikiliza wimbo huu ambao ningetamani sana kwa hali yoyote ile uweze kufahamu kwamba maisha yako yanategemeana na Mungu. Maisha yako yanahitaji sana Mungu. Sana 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 sana, si kidogo. Maisha yako yanahitaji sana na Mungu. Niseme kwamba karibu tusikilize wimbo huu. Huu ni wimbo ambao unasema dhambi inaua. Kwa vyovyote vile, hata kama ikufurahisha kwa namna gani, bado dhambi inaua. Bado dhambi ina mwisho wa majuto. Bado dhambi ina mwisho wa maumivu makali, hata kama inakufurahisha namna gani.
Dhambi inaua dhambi, dhambi inaua dhambi, oh dhambi inaua dhambi, dhambi inaua dhambi, dhambi, dhambi inaua dhambi, dhambi, dhambi inaua dhambi, dhambi, dhambi inaua dhambi, dhambi, dhambi inaua inaua vijana hata na wazee nao na wamama, inaua warembo hata wenye mama. Au masika dhambi inachinja wenye tujumba tuzuri na tupesa mengi na kagari kazuri, wenye cheo kikubwa na kitambi sana na majivuno sana. Najua dhambi ina tabia ya kuonyesha ni kama ina uwezo wa kumfanikisha mtu haraka sana, lakini nadhani ni kwa sababu watu wengi hamjafahamu kuwa dhambi na kawaida ya kukujaza kama vile chura katikati ya barabara wakati wa usiku. Ni kweli ina uwezo wa kupromoti haraka sana, lakini kumbe inakuandaa ili mlio wako usikike vizuri. Ghafla unapojiandaa kusherekea sana mafanikio yako, na kama Biblia isemavyo, wadhanipo kuna amani, ndipo uharibifu wajiapo ghafla. Unasikia ghafla pwa! Nyakyusa wanasema kuja mbuririro, alafu wanaanza kusema mwe jadi tulikuwa naye mwe anyeri litwalo mwe.
Au wengine wanasema hey, mwacheni ameumwa sana mwacheni akapumzike. Mafundi wa kuzika wanakuja, Bwana alitoa, Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe. Na kumbe Bwana alitoa, shetani ametwaa, jina la Mungu lisikitike. Oh, dhambi, dhambi, dhambi inaua wasomi hata matajiri, naona wakubwa wenye vitambi vikubwa hata wembamba. Dhambi wenye ndevu nzuri, wenye stashi, dhambi wenye umbo namba 8,
Kwa maana ya wimbo huu unasema kwamba dhambi inaua, hata kama una umbo la namna gani, hata kama umeanza kufanana mzungu, bado dhambi inachinja kwa namna yoyote ile.
wanaotembea kizungu kizungu, wanaokula kizungu, wanaocheka kizungu, kuvaa kizungu, kutembea kizungu, walio mijini au mashambani au masokoni,
Dhambi haiogopi kukuchinja kwa sababu wetu umekimbilia Marekani.
wanaojipa wateja
Bado tuna mwisho wa majuto. Wapo wengi sana tumewaona wameumia.
chagui,
Unaogopa hapa Marekani hapa, wameumia.
wanaokata tamaa,
Fikiria sana kwa ajili ya maisha yako.
wanaopenda kuishi, wenye kichwa kikubwa,
Hatuongei haya eti kwamba tumekosa ya kufanya.
dhambi ya
Tunaongea huu ni uasilia, kwa sababu sisi wenyewe hapa dhambi imetuponya ponya mara nyingi sana, mpaka tunazo alama kwenye miili yetu.
ngoja kidogo tulepo maisha utaokoka.
Basi wewe jua dhambi, chezea mengine yote, ila dhambi ndio usichezee.
Basi kidogo tutafute pesa, okoka, ikimbie dhambi, ogopa dhambi, kwani dhambi.
Fikiri sana kwa ajili ya maisha yako. Na hata kama kuna wakati shetani anaweza kukusemesha hamna, niko salama mimi, bado tuna mwisho wa majuto.
Unaweza ukasema kwani ukiwa
Kujisikia vizuri huko hakusababishi kwamba ndio kweli hakuna hukumu.
ndani kama panya.
Bado dhambi na mwisho wa majuto, mtu wa Mungu.
Tungeibeba Biblia kwa uzito unaostahili,
Kwenye maamuzi ya maisha yako leo.
lakini wewe unaichukulia kama walivyoichukulia wachanganya changanya. Unasema mbona maaskofu, wachungaji, waimbaji nao wanakufa kifo cha mbwa mwizi?
Dhambi, dhambi,
Pendwa, kwa maisha wanayopenda kula kula, hawapendi mikesha.
dhambi, dhambi inaua mpendwa.
Ni Amosi hai
Ni heri sana ukachezea moto, ni heri sana ukachezea gari lako ukapiga nalo sarakasi, lakini usichezee dhambi.
marefu. Ndugu, kuishi maisha sio na dhambi inawezekana. Ni mifungo sana, maombi sana, mikesha sana, na kujiepusha na makundi ya watu wa ovyo ovyo, yaani waliokuwa
Tunaomba watu wa Mungu kwa mara moja nyingine kwa wimbo huu ambao tunakwenda nao, ni wimbo wa mwisho, unasema fungua mlango tuingie. Huu ni wimbo ambao kuna watu walilia wakimlilia Noa, wakamwambia Noa, tunaomba Noa, fungua mlango tuingie. Na ndivyo wengi wote watakavyolia baada ya muda mfupi sana kutoka sasa.
Fungua mlango tuingie, Noa, Noa,
Hata wakati wa Noa mambo yalikuwa hivi, walimwona zimefyatuka, wakamwambia Noa tuache. Lakini mwisho wa siku gharika lilikuja juu ya nchi, watu walilia, watu wakateseka, watu wakapiga kelele wakisema, Noa, tunaomba msaada wako. Angalia sana, siku zinakuja.
Sisi ni wajomba zako, sisi dada zako, Lino kukufana tukukina nyangilo kama tunacheza mdodo, tunaposema dunia sio kwa ndefu kichwa kama karatasi, ama tunaposema maisha yako sio kwa huenda kuletea maumivu na machozi, lakini
Tapiga kelele zile zile. Kuna watu wameshawaelia kwenye dunia. Nataka nikwambie kwamba dunia haina rafiki. Haijalishi utatenda mambo gani ambayo yanakwenda sawasawa na dunia, lakini nataka nikwambie kwamba dunia ina rafiki. Nataka nikwambie kwamba dunia ina rafiki. Ni kweli kuna watu wengi sana walisubutu kutembea sawasawa na matakwa ya dunia, lakini mwisho wa siku dunia iliwatelekeza. Tunafahamu watu wengi sana maarufu ambao walijaribu kuishi sawasawa na dunia, lakini dunia iliwatelekeza. Ni kwa sababu dunia haijawahi kuwa na rafiki. Hata kama utapenda kufanya yote ambayo yanakutaka utende, ila dunia haina rafiki.
Ndio.
Dunia haina rafiki mpendwa. Kisikudanganye kitu, yani asikudanganye mtu. Dunia haina rafiki. Hata mke wako unalala naye kitanda kimoja atakuacha tu, utamwacha tu. Mchungaji alikuwa na mke amemwacha. Nataka nikwambie nini? Dunia haina rafiki. Ndio maana ni vizuri sana ukajaribu kuyatengeneza maisha yako. Ndio maana ni vizuri sana ukajaribu kufikiria kwa ajili ya maisha yako. Nataka niongee kwamba dunia haina rafiki. Dunia haina rafiki. Na hakuna mtu ambaye ashawahi kuimaliza hii dunia. Walikuja kina Michael Jackson, wameishia wapi? Walikuja watu wengi sana, wameishia wapi? Wamechekesha watu akina Kinge Majuto, wameishia wapi? Hiyo ni kwa sababu dunia yenyewe haina rafiki, mtu wa Mungu. Dunia hii haina rafiki. Dunia haina rafiki. Nataka nikwambie kwamba dunia haina rafiki. Na kama dunia haina rafiki, ni vyema sana ukatafuta rafiki ambaye atakuwa na wewe popote utakapokwenda. Ni vyema sana ukatafuta rafiki ambaye maisha yako uwepo kwenye magonjwa, uwepo kwenye hali yote mbaya, atakuwa na wewe. Maisha duniani hapa mpendo, yasikusumbue, yasikudanganye. Gari unayotembelea lisikudanganye. Naomba ufahamu kwamba ni vyema sana ukafahamu ya kwamba Mungu ametuachia nafasi ya leo pia ni kwa sababu tuyatengeneze maisha yetu. Mungu ametuachia nafasi ni kwa sababu tujue namna gani ilivyotupasa sisi kutenda.
Ndio.
Lakini leo tunatumia nafasi hii kutenda maovu. Leo tunatumia nafasi hii kuishi vyote vile tunavyoishi, lakini tunataka tuongee kwamba ishi vyovyote vile unavyojua, lakini kumbuka pia na siku za hatari zinazokuja. Nifungulie kitabu cha Mhubiri. Mhubiri 12:1. Oi. Wewe haraka haraka, wewe haraka haraka tumalize. Nataka nikwambie kwamba ishi maisha yote yale unayojua. Ishi namna yote ile unayojua, ila naomba ukumbuke pia. Ukumbuke ziko siku za hatari zinazokuja. Ukumbuke ziko siku za kilio zinazokuja. Umeshakuwa pale?
Nimepapata mwalimu.
Soma.
Mkumbuke muumba wako siku za ujana wako,
Mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako.
kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema, mimi sina furaha katika hiyo, kabla jua na nuru na mwezi na nyota havijatiwa giza.
Ndio. Atasemaje? Aha. Ndio. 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 Nataka niongee kwamba Biblia inasema mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako. Mkumbuke Muumba wako siku bado una nguvu. Mkumbuke Muumba wako siku bado una kapumzi akakuazima, kwa sababu ziko siku mbaya ambazo zinakuja, ambazo ndani yake utasema mimi sina nguvu, siwezi kufanya lolote. Utakuwa kwenye kitanda mahututi, hauna jinsi ya kufanya.
Amina.
Naomba ufahamu, mtu wa Mungu, fanya chaguo la maisha yako leo. Fanya chaguo la maisha yako leo. Kisikufurahishe kuwepo Marekani hapa, na bahati mbaya ni vijana wengi sana ndio ambao tumekufa. Hii ni kwa sababu tumekuja hapa tunaishi maisha ambayo hatukutakiwa kuyaishi. Mara kadhaa Mungu watu walipoishi kinyume na yeye aliwaangamiza. Sasa sisi hapa vijana wengi utakuta tunakufa vifo vya ajali, mara tunapigwa risasi, Mara yametokea haya. Ni kweli mengi tunakuwa tunaonewa, lakini asilimia kubwa tunayachokonoa wenyewe. Kuna ndugu mmoja ambaye namfahamu, aliwahi kudate, anadate mwanamke ambaye aliwahi kudate mwanamke ambaye walikuwa wanachangia na African American. Wale jamaa wakampanda na gari, ndugu akafa. Hii nataka niseme hivi, vifo vingi ni kweli tunakufa, tunaonewa, ila asilimia kubwa tunafuata vifo sisi wenyewe. Kwa naomba ukumbuke maisha yako, wewe ndio utachagua unakwenda wapi. Wewe ndio utachagua mpendwa. Unanitizama hapa leo utakumbuka sana. Najua ni Marekani, wengi wetu hatuendagi kanisani, lakini nataka nikwambie, fanya chaguo la maisha yako. Fanya chaguo. Watu wa Mungu, msigongwe hapo, mpisheni huyo ndugu apite huyo. Msigongwe, msigongwe, mpisheni apite huyo, mpisheni apite. Naendelea na Injili, bado nilikuwa nasaidia watu. Nasema hivi kwamba maisha yako inategemeana na unatenda nini leo. Usione kwamba kapumzi unakapumua, kapumzi unakapumua. Kuna vijana watatu wanne ambao wanakutongoza, kuna vibinti vitatu vinne ambavyo vinakupenda eti na wewe umeanza kuua duniani hapa. Nataka niseme hivi, kumbuka maisha yako ni Mungu mwenyewe ndio amekuacha hai kwa rehema zake mwenyewe. Tuliwahi tegemea watu ila wakutusaidia kitu. Mimi ningekuwa kufa mwaka 2019 ndio ningekuwa kufa. Ndio maana ninahubiri hapa, mnaniona tu kichana. Asante kwa sababu baadhi yenu wengi sana mnanifahamu. Lakini nataka nikwambie maisha yako wewe mwenyewe ndio utachagua unakwenda wapi. Hata kama sisi tukitokea mahali tumeandika RIP, RIP haikufanyi kwenda mbinguni. Utahukumiwa sawa na matendo yako, utahukumiwa sawa na unachokitenda duniani hapa. Sasa wewe jiangalie unatenda nini. Jiangalie unatenda nini? Jiangalie unaishi nini? Jiangalie unafikiri kufanikisha nini kwenye maisha yako. Pombe tu ndio inakuwa kama vile fashion kwa vijana wa leo. Kuzini ndio inakuwa ni fashion kwenye dunia leo. Mimi najiuliza hivi, hatuna lingine la ziada? Hatuna lingine la ziada? Tukumbuke kwamba Mungu ametuleta hapa Marekani kwa malengo maalum. Namkumbuka rafiki yangu hapa Aocha hapa, ananifahamu vizuri sana. Rafiki yangu ananifahamu vizuri sana, anakumbuka sana kona zangu. Lakini sisi wengine hapa tunaona tuamue jamaa zimechatuka. Ila maisha yetu ya Mungu unayatengeneza mwenyewe. Tutaandika pole, tutaandika RIP, lakini hauende mbinguni ama hauendi ku rest in peace kwa sababu tumeandika. Naomba ukumbuke maisha yako unayatengeneza wewe, na unaanza kuyatengeneza kuanzia leo. Maisha yako unaanza kuyatengeneza leo. Asikudanganye mtu kwamba bado una nafasi, kwa sababu ni Mungu mwenyewe ndo anashika siku ya kuishi, na bado ni fumbo, bado hujui lini utapumua, bado hujui lini utaweza kupumua. Kwa hiyo naomba ukumbuke sana. Karibu mtumishi wa Mungu, kama unapo la kuongea, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nafikiri ya kuwa tumesikia mengi sana kwa mtumishi wa Mungu hapa.
Ndio.
Ni kwamba alihubiri kwa habari ya dhambi. Tuko mahali hapa kwa sababu tunakuja kuomboleza kwa ajili ya kifo cha mtumishi aliyetuacha.
Ndio. Ndio.
Basi ya kuwa ya kwamba maisha haya kuna maisha mengine baadaye.
Ndio.
Kuna maisha mengine baada ya haya. Na maandalizi ya maisha yako ya baadaye ni haya tunayoyaishi katika mwili.
Ndio.
Maana usipotengeneza maisha yako ya hapa duniani tunayoishi sasa, maisha yako ya baadaye ni hatarini sana.
Ndio.
Bwana Yesu sana.
Amen, amen.
Bwana ibarikiwe.
Amen, amen.
Kwa hivyo maisha ambayo utakayotengeneza kwa maisha yako ya baadaye yasiwe hatarini.
Ndio. Ndio.
Wewe kuwa katika Mungu, wewe kufuata katiba ya Mungu, kukaa katika Mungu, ndipo maisha yako ya baadaye yatakuwa katika misingi iliyo bora.
Ndio. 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 Amen.
Utakapookoa maisha yako ya baadaye.
Ndio.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, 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 amen.
Najua kuwa sisi sote tulipitia katika kunywa pombe,
Ndio. Nakumbuka sana, nakumbuka sana.
tulisuka nywele.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na sisi pia tulifika hatua ya kusuka nywele, tuliweka dread, lakini tuliona kuwa yote mambo yote ni ubatili.
Ndio. Ndio. Kweli.
Tulikuja kugundua kuwa ujana ni maji ya moto.
Ndio.
Tulikuja kugundua kuwa ujana ni mtu ambaye anajisikia kuwa bado niko kijana, subiri nile dunia kwanza, nisikie raha ya dunia, ndipo nitakapookoka.
Ndio.
Lakini nilikuwa nasema maneno ambayo vijana wangu wanatumia siku hizi ya kuwa kuokoka ni mambo ya wazee, kuokoka ni mambo ya mpito.
Ndio.
Lakini tulikuja kuona kuwa yote ni ubatili. Tulikuja kuona kuwa baadaye hayo mambo yana hatari kubwa sana.
Ndio. Ndio.
Tulisomewa kitabu fulani hapa.
Nasoma Mhubiri 12:1, Biblia inasema, kumbuke Muumba wako siku za ujana wako,
Kumbuke Muumba wako siku za ujana wako,
kabla hazijaja siku
Mimi sina hiyo. Kabla jua na nuru na mwezi na nyota havijatiwa giza, kabla ya kurudi na mawingu baada ya mvua.
Ishia hapo mtumishi.
Ndio.
Tunakuja kuona kuwa hapa alipotaja si mzee, hapa ametaja kuwa kijana.
Ndio. Ndio.
Ukumbuke muumba wako siku za ujana wako.
Ndio.
Tulikuja kuona kuwa kijana unapaswa ukumbuke muumba wako siku za ujana wako. Kwa sababu, kwa nini alitaja kijana?
Ndio.
Kwa sababu kijana katika maisha yake ya ujana anajiona ya kuwa yeye ni bora kuliko wengine. Yeye ni bora kuliko wengine.
Ndio.
Yeye hawezi akafanya mambo ambayo wazee huyafanya siku hizi.
Ndio.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Tunakuja kuona kijana anajiona kuwa ameendelea pale alipo, anajiona kuwa hana msaada mwingine, hawezi akashaurika tena.
Ndio.
Hapa ninaposimama mahali hapa kuna wengine wananisimanga, ndio nakubali, lakini ni kwamba maisha haya tunayoyafanya sasa hivi tunajua ni kipi tutakapokipokea baadaye.
Ndio. Ndio.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Na hayo maisha ambayo unayoyajua peke yako, najua haya ninayoongea mahali hapa yanakuhukumu kwenye moyo wako. Hivyo basi imekupasa uweze kukeuka, utoke katika hiyo njia unyoke, kwa sababu maisha yako ya baadaye yako ndani yako hatarini.
Ndio. Amen, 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 amen. Ndio.
Maisha yako ya baadaye sijaona kabisa sura nzuri. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen. Amen, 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 amen.
Katika Biblia kuna wengi walifanya kabla wafanya sasa.
Sio.
Kuna wengi waliokunywa pombe sasa.
Ndio.
Kuna wengi waliofanya kama wanaofanya. Kuna wengi walizini kuwa na wanawake mpaka 1000.
Ndio. Ndio.
Lakini sasa yote walisema kuwa ni ubatili.
Amen, amen.
Kwa tunaona kuwa yote tunayofanya sasa hivi kwa sisi vijana kuwa yote yanapita. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Sasa tutubu, tufike mahali tuokoke sana.
Ndio.
Tuokoke sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, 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 amen.
Basi ni kwa hayo, Biblia inasema kwamba unaposikia maneno ya Mungu usiufanye moyo wako kuwa mgumu. Basi chukua hatua upate kukeuka kwa hayo unayoyafanya ili upate kutengeneza maisha yako ya baadaye.
Amen. Amen, amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe tena. Amina. Mimi nakwenda tu kumalizia, naongea maneno ya mwisho, na yeyote ambaye utakaojisikia vyovyote vile na utakuja hapa, tutaomba Mungu, ama kaa popote pale ulipo, tutaomba Mungu sana kwa ajili yako. Ila nataka nimalize kwa kusema ya kwamba maisha ni ya kwako na unatakiwa kufanya maamuzi ya maisha yako wewe. Maisha ni kweli, maisha ya dhambi yanafurahisha. Hakuna dhambi yoyote ambayo utakayoitenda wakati wowote ujisikie vibaya. Kila dhambi kiasi ni unapoitenda na kufurahisha. Mimi nakumbuka wakati nilipokuwa navaa suruali, naiweka chini ya makalio huku, naweka hiyo nguo hiyo naweka huku kama najinyea hivi. Nilikuwa natembea vizuri sana. Nakumbuka wakati ambapo na shavu benge kiduku hiki, nilikuwa natembea vizuri sana. Lakini sasa hivi unaona tu kama ni mzee fulani hivi amefika mahali fulani. Nataka niongee hivi, kila dhambi wakati unaitenda. Mimi mabinti, ngoja niangalie kama hapa niliozini nao. Wapo wengi hapa, wapo wengi hapa. Kwa hiyo ni kitu tu ambaye mara kadhaa nilizini sana utafikiri nini. Lakini hivi unakuja kuangalia ni huyo ambaye pia ninahubiri. Nataka niongee hivi, maisha ya dhambi haijalishi atakufurahisha kwa kitambo kidogo namna gani, bado yana mwisho wa majuto. Haijalishi unanitizama kwa jicho gani, haijalishi unajiona ni wa maana kiasi gani. Ninaongea kwa habari ya maisha ya dhambi. Mwisho wa siku dhambi itakuhukumiwa kwa ajili ya hiyo. Kwa hivyo basi, unaposikiliza maneno haya, jitahidi sana ukafanya hatua ya maisha yako. Jitahidi sana ukafanya hatua kwa ajili ya maisha yako. Jitahidi sana ukaishi kwa namna ambayo ulitakiwa kuishi, kwa sababu maisha yako yana uhitaji wa Mungu tu, hauhitaji lingine lolote, hauhitaji mwanamke, hauhitaji mwanaume. Kwa sababu mpaka hapo kuna watu ambao tunasema mimi nikioa ndio nitakuja niokoke. Mimi ambaye nahubiri hapa sijaoa, mimi ambaye niko hapa bado sijaoa, lakini ninahubiri. Kwani umenishinda nini? Tuko tu sawa sawa. Kwa hiyo mwanadamu kabisa, heshima ya mwanadamu ipo katika kuyashika maagizo ya Mungu, wala sio katika mke na mume. Ndio maana wapo wengi ambao wameoa na kuolewa, lakini bado wanabaki ni wanadamu waovu sana. Na mabinti pia, wakati mwingine muwe na nidhamu mnapokuwa mbele za watu, mbele ya maiti, mbele ya wazazi, mbele ya community zetu. Usivae kinguo ambacho kimeshika matako, utafikiri unakwenda klabu. Hapo mtasema ameongea neno baya.
Lakini si hivyo hivyo ndio yanaitwa. Nataka niongee nini hapa? Usivae nguo ambaye haisitiri ukaenda mbele za watu. Jaribu kuvaa nguo ambayo itakayokuwa inasitiri. Kwa sababu hiyo nimalize kwa kuongea kwamba ninakukaribisha popote pale ulipo, wewe nyosha tu mkono wako. Tunakwenda kuomba Mungu kwa ajili ya hali yoyote, kama ni ugonjwa, kama ni dhambi inayokusumbua, tunakwenda kuomba Mungu kwa ajili ya hiyo. Karibuni tuombe, karibuni tuombe kwa hali yoyote ile. Baba, ni katika jina la Yesu Kristo aliye hai, Bwana, tunalitukuza jina lako kwa ajili ya wasichana wakati mzuri tena huu ambao Bwana ilikupendeza tuwepo tena katika malango haya.
Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, uliyekuwapo tangu enzi za dunia, atakayekuwepo milele yote, tunakushukuru, tunakusante, maana tena tumeiona asubuhi ya leo, asubuhi njema, asubuhi yenye mibaraka.
Jehova, wewe unatoa neno lako kwa malango yako mwenyewe. Tunaomba Bwana, mtu yeyote ambaye Bwana moyo wake umeipa kupenda, kama kuna hali yoyote, kama kuna ugonjwa wowote, Bwana tunaomba uzima wako, Bwana tunaomba neema yako, Bwana tunaomba afya yako, lakini zaidi ya yote Bwana tunaomba dhambi ambazo Bwana zinatusumbua kwenye miili yetu, dhambi ambazo Bwana zinatusumbua kwa ajili ya maisha yetu.
Hakika wastahili kupewa sifa, hakika wastahili kuinuliwa, maana hakuna mwingine aliye kama na wewe. Ni wewe tu Mungu wetu, ni wewe tu Baba yetu. Tunakusante maana tena tumeiona asubuhi ya leo. Ushukuriwe Yesu Kristo, shukuriwe Baba, shukuriwe Papa.
Bwana tunaomba nguvu zako na neema yako Bwana, ukatujalie neema yako Bwana tukaweze kuacha, ukatujalie Bwana tukaweze kuacha moyo wa kiburi cha uzima, dhambi yote Bwana ambayo inatuzunguka, tunaomba Bwana msaada wako, tunaomba Bwana neema yako, tunaomba Bwana uzima wako, Bwana ukaonekane ndani ya watu wako.
Tunasema ni asante, maana tulianza pamoja nawe na tumemaliza pamoja nawe. Sasa ni kipindi cha sisi tena kutoka mahali hapa. Tunaomba neema yako ipitayo fikra zetu, neema yako ipitayo akili zetu. Situache Baba, situache Papa, neema yako Baba, neema yako Papa ipate kwenda kutuachililia.
Bwana tunatafakari kupya tena kwa ajili ya maisha yetu. Jehova Mungu, tunasema asante kwa pendo lako kubwa Bwana, ulitoa mwanao pekee hadi afe kwa ajili yetu, ulitoa mwanao pekee hadi ateswe kwa ajili yetu.
Tunaomba neema yako mahali walipo Mungu wetu, wagonjwa wakanyage katika jina la Yesu Kristo, wagonjwa wakanyage katika jina la Yesu Kristo, popote pale walipo, wagonjwa wa damu kukauka, wagonjwa wa minofu kupasuka, yote tunakemea, ni kwa damu ya Yesu Kristo.
Utakapo Bwana tunaomba neema yako na msaada wako, uzima wako Bwana, Asante Bwana kwa ajili ya yote, tunashukuru Bwana kwa ajili ya pendo lako, tunashukuru Bwana kwa ajili ya yote.
Tunaomba uwafunike, ni kwa Yesu Kristo tunaomba yote na tukishukuru.
Sasa ikiwa yeyote ana swali, yeyote ana lolote, tafadhali tuko hapa kwa tayari kujibu swali la aina yoyote ambayo utakaloweza kuliuliza. Kwa hiyo tunakaribisha vijana wote popote pale mlipo, ama tutawafuata mahali mlipo ili kujibu maswali yote ambayo mnakuwa nayo. Tuseme kwamba Mungu awasaidie na Mungu awabariki. Kwa jina la Yesu Kristo wote tuseme amen.
Ameni.